Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni muda mzuri ambao tutakwenda kupata nafasi ya kujifunza maneno ya uzima. Nianze na utambulisho kwa wale ambao wanifahamu. Mimi nafahamika kwa jina la Festo Mtumbe. Ni mtumishi wa Mungu, ninaimba pia ni mwimbaji, ninaimba nyimbo za Injili, pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa neema ya Mungu nina mke mzuri, mpenzi wangu anaitwa Josephine Mtumbe. Nina watoto watatu ambao Mungu ametubariki kwa neema yake, na naamini ya kwamba tutapata wengine kwa neema ya Mungu. Karibu sana katika kipindi hiki, na kukaribisha sana, na unaweza ukashare kwa wengine na kuwashirikisha katika kipindi cha neno. Mungu akubariki sana. Karibu. Amen. Wapendwa wangu, leo ni siku nyingine nzuri ambayo tutakwenda kuanza na mada yetu kabisa. Leo ni mwanzoni kabisa mwa mada ambayo inaenda kwa jina la dhambi. Hiyo ndio mada kuu ambayo tutapata nafasi ya kujifunza pamoja. Tutajifunza pamoja dhambi ni nini, na leo kipindi cha kwanza au tuseme kwamba episode number 1 itakuwa ni kufafanua maana ya dhambi ni nini. Hilo ndio jambo la msingi sana ambalo tutaanza nalo, na ni somo pana ambalo litakuwa na vipindi vingi. Kwa ni kuombe tu ya kwamba mtu wa Mungu upate nafasi ya kutembea nasi hatua kwa hatua, ninaamini utabarikiwa zaidi. Tuombe. Mtakatifu, tuko mbele ya kiti chako cha enzi, tunakushukuru kwa ajili ya muda mzuri ambao umetubariki. Tazama ni wakati sasa ambapo tunapokwenda kusikia maneno yako ya uzima. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi aweze kutufafanulia, maana ndiye mwalimu mkuu. Tunatiisha na kukemea kila mipango ya giza ipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Peke yako Bwana utawale mwanzo mwisho. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tumesema mada yetu ni dhambi. Mada yetu ni dhambi, na lazima tuangalie dhambi ni nini. Na tunapotaka kupata maana ya dhambi ni lazima tuangalie neno la Mungu linasema nini kuhusiana na dhambi. Ukifungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, acha nisome ili iwe rahisi zaidi, itatusaidia mno. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema ya kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Maana yake ni kwamba Biblia inatupa uwazi, Biblia inatuweka wazi ya kwamba dhambi ni uasi. Sasa uasi ni nini? Kwa maana halisi ya uasi ni kwenda kinyume na utaratibu uliowekwa, kwenda kinyume na uongozi, kupingana na uongozi uliopo, kupingana na sheria iliyowekwa. Kwa mfano, taifa au serikali imeweka utaratibu 1 2 3 ambao tunatakiwa sisi tuweze kufuata. Alafu anatokea mtu mmoja au wawili wanapinga, au mtu mmoja anapinga maamuzi yaliyochukuliwa na serikali, maamuzi yaliyochukuliwa na uongozi. Kwa namna moja au nyingine, huyo anafananishwa na muasi. Yaani muasi ni mtu ambaye anapinga, anakiuka sheria, hataki kutembea sawasawa na sheria, hataki kutembea sawasawa na maamuzi yaliyochukuliwa. Uongozi unaweza ukachukua maamuzi fulani, yeye akawa hayuko tayari na akubaliana na maamuzi hayo. Huyo mtu anafananishwa na muasi. Sasa basi, kama dhambi ni uasi, sisi ambao ni watu tunaomwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na sisi pia tuna sheria yetu. Kwa namna moja au nyingine, tuna maelekezo ambayo tulipewa na Mungu, na ni washauri wa Kristo. Kama kweli umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, huu ni ushauri wangu nakupa, ni lazima uamini Biblia kwa 100%. Uamini maneno ya Mungu, uamini Biblia, kwa sababu kuna Kuna grupu kubwa la watu, au tuseme kwamba kuna watu wengi kwa sasa wanapanda na mafundisho ambayo wakati mwingine hayako sawasawa, na wanaanza kupeleka watu tofauti kuwaelewesha kwamba Biblia sio neno la Mungu. Biblia ni mawazo ya watu tu. Biblia ni mawazo ya wazungu tu. Lakini kwa namna moja au nyingine, kama umeokoka, kama unamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni lazima ufikie kwenye kiwango cha kuamini Biblia kwa 100%. Kwa sisi Biblia inatuambia hivi ya kwamba dhambi ni uasi, na uasi ni kukiuka sheria, uasi ni kwenda kinyume na sheria. Na kama ni hivyo basi, na sisi Biblia imetupa sheria zetu za kutembelea. Sisi ambao tumeokoka tuna sheria za kutembelea. Sisi ambao tumeokoka kuna kanuni ambazo Mungu ametupa toka mwanzo. Ukiangalia, alimwambia Adamu kwamba matunda yote unaweza ukala, lakini tunda la ujuzi wa mema na mabaya usile. Hizo ni sheria ambazo Mungu ameziweka. Na sisi kwetu Biblia ndiyo muongozo wetu. Biblia ndiyo katiba yetu sisi wa Kristo. Biblia ndiyo mwanga. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ndiyo inayotupa mwangaza wa kumfahamu Mungu, mwangaza wa kutembea na Bwana. Kwa hiyo niwasihi na niwaalike watu ambao mmeamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, hakikisha kwamba unaamini neno la Mungu kwa asilimia kubwa. Kwa tunapozungumzia dhambi, lazima maana yake tuipate kutokana na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba unapokiuka sheria, unapoenda kinyume na utaratibu ambao Mungu amekuwekea, moja kwa moja wewe ni muasi na wewe unakuwa umefanya dhambi. Basi tutoe mfano, tuchukue mfano kwenye kitabu cha, tukichukua kitabu cha Kutoka, sorry, Kutoka 20. Kitabu cha Kutoka 20. Sura ya kwanza tu, tunaweza kusoma sura ya kwanza tukawa tunashuka pole pole, maana tuna haraka. Tunafafanua dhambi ni nini. Dhambi ni nini? Kutoka 20 sura ya kwanza, na Mungu anasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Neno la Mungu linasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Unapochukua hatua ya kuwa na miungu mingine tofauti na Mungu, wewe ni mwasi. Uko kinyume na sheria, uko kinyume na utaratibu, uko kinyume na katiba. Anasema tena, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Unapojifanyia sanamu ya kuchonga na kutumikia au kuvisujudia, wewe kwa namna moja au nyingine uko kinyume na utaratibu, uko kinyume na sheria, unaitwa muasi. Namba 5, ambao ni mstari wa 5 tuseme, usivisujudie wala kuvitumikia. Nilikuwa nimezungumzia hiyo point. Usivisujudie wala kuvitumikia. Sasa unapokwenda kuvisujudia na kuvitumikia, wewe unaenda kinyume na utaratibu wa Mungu na wewe unakuwa ni mwasi. Tukiruka mstari wa 6 unasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa ana hatia mtu aliyetajaye jina lake bure. Unapolitaja jina la Mungu bure, hakikisha na ufahamu ya kwamba kwa namna moja au nyingine uko kinyume na utaratibu, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo Mungu ameyaweka kwenye Biblia ambayo atatusaidia sisi tuweze kutembea sawa sawa na mapenzi yake. Sasa unapoenda kinyume na haya mambo au maneno ambayo Mungu amekupa au maelekezo ambayo Mungu amekupa, wewe uko katika maisha ya dhambi. 8 nasema, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Usipoikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, wewe upo kinyume na Mungu, wewe ni muasi. Kisha anasema 9 kwamba siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, sawa, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Sasa unapoenda kinyume na utaratibu wote huu ambao Mungu ameweka mbele yako, wewe upo katika maisha ya dhambi, wewe ni mwasi. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Yaani hauko tayari kutembea sawasawa na maelekezo ambayo Mungu ameacha. Sikia, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Haya ni maelekezo ambayo Mungu ameyaleta kwetu, na ni lazima tufahamu ya kwamba tunatakiwa kutembea sawa sawa na sheria tuliyopewa. Tunapoenda kinyume na sheria tuliyopewa, ina maana ya kwamba sisi tu wahasi. 12 mstari wa 10 unasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ina maana ya kwamba usipomheshimu baba yako, usipomheshimu mama yako, wewe umwasi, uko nje ya sheria. Na unapokuwa nje ya sheria kwa namna moja au nyingine, wewe ni mtenda dhambi. 13 inasema usiue. Ina maana ukiua wewe umefanya dhambi. 14 usizini. Ina maana ukizini wewe utakuwa umefanya dhambi. Usiibe. Ina maana ukiiba utakuwa umefanya dhambi. Usimsujudie jirani yako uongo. Tumalizie mstari wa 17 tu alafu tutaendelea. Unasema hivi: usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Sasa basi, neno la Mungu ndiyo sheria tuliyopewa watu wa Mungu. Neno la Mungu ndiyo mwongozo wetu. Hatutakiwi kwenda tofauti au kwenda kinyume na mwongozo ambao Mungu ametupa. Sasa tunapoenda kinyume na haya yote ambayo Mungu ametuwezesha, ambayo ametuambia tusiyafanye, sisi tunafananishwa na muasi, na muasi moja kwa moja huyo atakuwa anaitwa ni mtenda dhambi. Kwa tunapoenda kwenye ufafanuzi mpana wa neno la Mungu ni kwamba unapoenda kinyume na utaratibu ambao Mungu amekuwekea, wewe utakuwa umefanya dhambi. Hiyo ndiyo maana ya dhambi. Hiyo ndiyo maana ya dhambi. Na Mungu atubariki sana. Amen. Karibu kwa kipindi kinachofuata. Amen.